Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi alladhi arsala rasulahu bil amanati wal nasiha wa qama bihi mahaqal qiyam wa huwa yaqulu li ummati ad-dinu nasiha. Wassalatu wassalamu ala afdhalun nasihi mimma taqaddama alayhi au ta'akhkhara anhu li ummatihi al-karima ala wajhi al-ardh al-basisa wa ala alihi wa sahbihi alladhina balahu nasaiha lil ibad ma ahla saqul nasihi fi nasihati sharifa ala mawidhatul manifa wa ba'd. Mtume sallallahu alayhi wasallam yuwasema niqa'ul muslimina indu, anamaanisha kwamba kikao chochote kile cha Waislamu ni sikukuu. Kwa vile nasi leo hapa tuna sikukuu, sikukuu muda huu hapa malaika watukufu wanateremshwa kwetu kuja kututakia rahma katika sikukuu chetu hiki. Tumuombe Mwenyezi Mungu tangia tunaingiza miguu yetu katika majlisi hii mpaka tunatoka, basi sisi ni watu tuwe ni watu wenye kufanikiwa. Kiufupi sitaki kuwa mzungumzaji sana, nataka kuwa kama kutoa tu kidogo tahadhari. Tahadhari juu ya hicho tunachokitarajia hapo mbele baadaye. Na si chengine isipokuwa ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mpaka sasa hivi kila mmoja wetu ameshakuwa na imani ataweza kudiriki, lakini mjuzi wa siri ni yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatuna uhakika kama tutaweza kudiriki mwezi wa Ramadhani ambao uko mbele yetu, lakini imani yetu ni hiyo, na tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imani zetu ziwe thabiti kwake, tuweze kudiriki mwezi wa Ramadhani. Pamoja na mengi ambayo katika mwezi wa Ramadhani tunayotarajia kuyapata, ikiwemo mambo ya kiimani na kukuza imani zetu na kuwa na ucha Mungu. Lakini mimi kama daktari, kama mlivyotambulishwa, Dr. Abu Khalid Suleiman, mimi nataka nizungumze kidogo ifani yangu hiyo ya afya. Nikizungumzia Ramadhani, nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameizungumzia kama ni tiba kwetu, Alivyosema sumu taswih. Mashallah. Kumbe wengi tunajua kwamba tunaambiwa tufunge tupate nini? Tufunge tupate afya. Nafikiri tufahamu fika kwamba katika mwezi wa Ramadhani kati ambayo tunajizuia ni kula pamoja na kunywa na mengi ambayo yametuwajibikia kula na mchana. Lakini kubwa ambalo mwanadamu linakuwa linamuumiza hakuna kama kula. Tumeelewana eh? Na kwa kuwa tayari tunataka kuingia katika mwezi ambao tutakaokuwa hatuli, ni dhahiri kwamba tumtizame Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotuambia, tutakapokuwa hatuli eti tutapata afya. Sumu taswihu, fungeni mupate afya. Lakini pamoja na kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia tufunge tupate afya, lakini pia hakusahau alivyotuambia kuleni vyakula kama dawa, musile dawa kama vyakula. Tayari eh? Hapa Mtume atuambia sisi tufunge tupate afya, yani tukae na njaa tupate kuwa na afya. Halafu mbona anatuambia tule vyakula kama dawa, huku mbona kesha tuambia tusile, tukiwa hatuli tutapata afya? Ndiyo, kwa sababu pale ambapo tutakapokuwa hatuli mwezi wa Ramadhani mwezi mzima, lakini pale tutakapokuja kuwa tushapata fursa ya kula, tutakapokuwa tunakula vyakula vilivyokuwa sivyo, tutaharibu afya zetu. Na tutakapokuwa tunakula vyakula vilivyokuwa ndivyo vilivyoelekezwa naye kupitia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutajenga afya zetu. Tumeelewana eh? Wahudhuriaji wetu wengi ni wanafunzi, lakini naona hakuna mwanafunzi wa darasa la kwanza wala la pili humo, si ndio? Kama wamo wachache, lakini wengi tayari mshaanza kujua kidogo science, si ndio? Mashallah, kwa sababu science imo ndani ya Qurani eh? Huwezi kuwa mwana science kama hujawa Muislamu mzuri. Kwa hivyo isomeni science, msiogope. Tumeelewana eh? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomuumba mwanadamu ili aishi hapa duniani, Alimuumba aje aishi halafu awe anakula. Tayari eh? Itakushughulisha. Amemuumba awe ana, hawezi kuishi duniani asile. Lakini vile vyakula alivyoumbiwa na Mwenyezi Mungu ni vyakula gani? Leo wahudhuriaji, wanangu, wanafunzi wengi, nataka tufahamishane vyakula vilivyokuwa sahihi kuliwa ambavyo kavitaka Mwenyezi Mungu viliwe, ili kama alivyosema Mtume vilete afya, afya njema eh? Mwenyezi Mungu kamuumba mwanadamu katoka ndani ya udongo kwenye ardhi eh? Alivyotoka ndani ya ardhi mwanadamu alichukua sifa zote zinazofanana na udongo. Namaanisha vipi? Kwamba binadamu alivyotoka akiwa kama Adam, yule baba yetu Adam, alivyoambiwa na Mwenyezi Mungu kun fayakun, akawa mtu pale pale. Basi vile alivyokuwa hakikuchujwa chochote kupitia kwenye ardhi, sawa eh? Kilivyokuwa hakikuchujwa. Ndio maana kama tutampeleka mwanadamu katika maabara tukimfanyia analysis ama kumfanyia uchunguzi, vile vilivyokuwemo katika mwili wake na vilivyokuwemo katika udongo ni sawa sawa. Katika udongo tunapata calcium, tunapata iron, tunapata phosphorus, tunapata proteins, tunapata vitamins. Tumeelewana eh? Zote hizo unazipata wapi? Hupati kwenye hewa huku juu. Huku hakuna kitu huku eh? Huku kuna oxygen tu basi. Lakini hivi vyote ambavyo tayari vinajenga mwili wa binadamu vinakuwemo ndani ya udongo. Dhahabu inakuwemo kwenye udongo, shaba inakuwemo kwenye udongo, iron inakuwemo kwenye udongo. Ndiyo maana hivi vyote hivi Mwenyezi Mungu akavichuja akavitia kwenye matunda. Tumeelewana eh? Katika matunda tunakuta iron, ndiyo madini ya chuma. Science inasema vitamin B12 eh? Madini ya chuma, madini 12, madini ya chuma hiyo. Madini ya chuma ndiyo yepi? Ndio yale yanayopatikana kwenye mchicha, ndio yanayopatikana kwenye matunda yakatengeneza damu eh? Lakini kuna madini ya nini? Ya shaba, kopa. Inapatikana wapi? Inapatikana kwenye ardhi, lakini kwenye mwili wa binadamu pia inahitajika. Tunapata kwenye shokishoki. Madini ya shaba yamo kwenye shokishoki, tumeelewana? Yanatengeneza nini? Yanatengeneza nywele, kopa. Tumeelewana? Ndio maana hata ile shokishoki ukitizama ina nini? Ina nywele eh? Wenzetu wa Malaysia nywele kilugha ya Malaysia wanaita rambutan. Rambutan ni nini kwa Kimalaysia? Kwa hivyo na shokishoki pia nao wanaziita rambutan. Tumeelewana eh? Nini shaba hiyo? Tumeelewana? Kopa. Mnanifahamu? Lakini je, madini ya calcium yanokuja kujenga mifupa inapatikana wapi? Kwenye samaki. Tumeelewana? Samaki wanakwenda kula miti ya baharini ambayo mingi ina madini ya zinki inayokuja kutengeneza nini? Mifupa yetu eh? Kopa nini? Calcium. Tumeelewana? Kwa hivyo tunaona jinsi gani matunda yanavyoshabihiana na udongo. Umeona eh? Tumeona jinsi gani miti inavyokwenda kufyonza hizi kopa, hizi shaba, hizi aluminium, hizi vyuma zinakuja kujenga nini? Nataka niwafahamishe, katika mwezi wa Ramadhani wengi tunakunywa maji ya baridi. Mtume kakataza kunywa maji ya baridi, kufungulia hayo. Tunatakiwa tuanzie nini? Maji ya vuguvugu, tende, ama tumelewana eh? Usifungulie maji ya baridi, usifungulie nini askrimu, usifungulie pipi, usifungulie eh? Tumelewana? Kwa sababu ukinywa maji ya baridi unakwenda kuzima mashine inayotaka isage chakula, kwa sababu nyuzi joto zilizokuwemo katika tumbo ni nyuzi joto 35. Ukinywa maji ya baridi unazizima. Ukizizima chakula kinakuwa hakisagwi. Ndio maana wengi mkianza kufutari tu pale mnaumwa na tumbo na wengine mnatapika. Uongo? Mtume akasema, nahnu qaumu la naakulu hata najua wa idha akalna la nashba. Sisi ni umma ambao hatuli mpaka tuhisi njaa na hata tukila hatushibi, hatuli ovyo ovyo. Ramadhani haifanyi mtu ale vyakula ovyo ovyo. Ramadhani inamfanya mtu ale vyakula vilivyokuwa vizuri ili apate nini?
Apate afya njema, kwa sababu atakapokuwa na afya njema ndiyo atapendwa zaidi na Mwenyezi Mungu. Tuko pamoja eh? Almu'minu alqawi ahib ila Allah. Muislamu mwenye afya njema hupendwa zaidi na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo utakapokuwa una kawaida mwezi Ramadhani kula chipsi, hupati vitu vya asili mwilini mwako. Utakapokuwa na kawaida kwenda kula kabaisa, hupati vitu vya asili. Utakapokuwa na kawaida kula malai, hupati vitu vya kiasili. Tumeelewana vizuri? Lakini utakapokuwa na kawaida unakula tende, unakula ndizi, unakula mashelisheli. Wao wanapenda mashelisheli humu? Sasa mbona mmenicheka? Hebu wanaopenda mashelisheli wanyoshe mkono. Ah, mbona kidogo? Ah, shusha. Wanaopenda chips je? Inna lillahi. Si haramu kula chips eh? Wala si vibaya kula chips eh? Lakini hazijengi afya, zinakwenda kubomoa. Utakapokula tende ama ukila shelisheli ama ukila ndizi ama ukinywa uji wa mtama eh? Unajenga afya yako. Vile vilivyoondoka ulipokuwa umefunga vinakuja kureplace hapo. Lakini kama utakuja kwenda kula chipsi, chips ni viazi mbatata vilivyokaangwa. Protini zote unapokuwa unakikaanga kitu kwa mafuta unaziunguza. Katika mbatata kuna protini nyingi, kuna vitamin nyingi. Tumeelewana eh? Lakini ukienda kuzifry, ukizikaanga ile shwa, ukisikia shwa ndo zinaungua zile ambazo zijenge mwili wako. Tumeelewana? Ukija kwenda kula nini, ice cream, chocolate, hivi vyote sio vitu vya kiasili. Hivi hatukuumbiwa na Mwenyezi Mungu tule, tumeumbiwa na wazungu tu basi vitufurahishe kwenye vinywa vyetu eh? Tumeelewana wanafunzi? Tumeelewana walimu wa kesho? Tumeelewana madaktari wa kesho? Niliposema madaktari wote mbona mmeitikia kwa nguvu? Mnataka mwe madaktari? Haya basi someni, mmesikia? Kwa hivyo tutakapokuwa tuna kawaida ya kula machipsi, maji ya baridi, tutatengeneza asidi nyingi tumboni mwetu. Na utakapotengeneza asidi nyingi utakuwa hupati choo kikubwa vizuri. Tumeelewana? Nani anakaa siku tatu hajapata choo? Siku tatu mtu hajaenda chooni kunya. Si wamo humu? Hebu jichunguzeni kidogo, jichunguzeni kidogo. Mnakaa siku mbili hivi na hampati choo, si ndio? Kwa sababu mnakunywa maji ya baridi. Ukinywa maji ya baridi unaunguza uteute. Uteute unaoteremsha choo kitoke, eh? Hutakiwi kunywa maji ya baridi kila wakati, umeelewana? Lakini vile vile kama utakula makabaisa kila siku na ukila na machipsi kila siku, unatengeneza hydrochloric acid nyingi itakayoweza kukuletea gesi na vidonda vya tumbo. Hapo hapo utaifanya damu yako iwe mzito. Damu ikiwa mzito inakwenda kuharibu medulla oblongata, memory center, memory capacity. Na wanafunzi tunataka capacity zao ziwe vizuri ili muweze kufahamu. Utakapokuwa na kawaida ya kula chipsi, kula kabaisa, kunywa majuisi, kunywa mamalta, kunywa sipi, eh? Si ndio ziko madukani hizo? Kunywa ye you fresh, nyie mnakula you fresh kweli kweli nyie. Hamuli kuanzia lini? Mutakapokuwa hamuachi hiyo tabia ya kula ma you fresh, damu zitakuwa mzito, na damu zikiwa mzito, visanduku vya kumbukumbu kwenye kichwa vitakuwa havifanyi kazi vizuri. Itakapokuwa mfanyi kazi vizuri, mutafeli madarasani. Tumeelewana? Nataka nikuulizeni swali, mtu aseme uongo. Ukisema uongo msikitini hapo unaweza ukapaswa, sawa? Nani katokea wa kwanza mari darasani? Nani katokea wa kwanza darasani? Atakayesema uongo shauri yake. Hebu anyoshe mkono. Mashaallah, kitoto tu kidogo. Sasa kwa nini wengine hawajatokea wa kwanza? Na yule pale, haya. Mbona wa kwanza wengi hawamo humu? Matokeo bado. Haya, mwaka jana je? Ha. Haya basi, jibu limetoka. Mnakula nini? Ulaji wa chips ndio unaoharibu mifumo yenu ya fahamu. Mmesikia? Vipi? Ulaji wa chips ndio unaharibu mifumo ya nini?
Nataka nisikie ulaji wa chips unaharibu mifumo ya nini? Na mtakapotoka hapa mkawaambie na wenzenu, iwapo kama utakula chips sana, ukila makabaisa sana, ukinywa maji ya baridi sana, unaharibu mfumo wa fahamu. Lakini kama utakula embe, utakula ndizi, utakula machungwa, utakula mapera, utakula zambarau, Nini? Utakula mashelisheli nyumbani. Baba mwambie, ukienda nyumbani leo mwambie baba tuletee mashelisheli asubuhi na mihogo na ndizi za nazi kwa madagaa zinakuwa tamu. Musikubali kula mabofulo kila siku. Tumeelewana? Baba akileta zawadi ya mapipi nyumbani mwambie baba tununulie embe, tununulie ndizi, tuletee mboga michicha nyumbani. Asikuleteni soda, asikuleteni Malta, asikununulieni Ufreshi. Mayai ya kuku wa kisasa hayafai pia, yanakuumizeni. Mwisho wa siku mnakuwa hamwangalii vizuri mabuku yenu. Ukikaa unaziona kama namba zinachanganyika. Uongo? Wazazi tupo, mnawasikia watoto hao? Hawayasemi mengine hayo. Watoto kuna baadhi ya vitu hawasemi, lakini nataka tufahamu watoto wa siku hizi wengi wameathirika, mishipa membamba ya macho, small blood vessels zimecollapse kwa sababu ya ulaji wa vyakula vyao, macho hayapokei damu vizuri. Wengi watoto wetu wanakuwa hawaoni vizuri maskulini. Unaweza kumkuta mwanafunzi unamwandikia ubaoni, anaona namba zinachanganyika. Uongo kweli? Mwisho wa siku anakuambia baba sioni, na unampeleka hospitali, anapimwa, anaambiwa kaharibika macho. No! Macho hayajaharibika isipokuwa small blood vessels, mishipa membamba imecollapse kwa ulaji wa vyakula, kwa unywaji wa vinywaji vya kisasa ambavyo hapo zamani sisi wazazi wao tulikuwa hatunywi. Tumeelewana? Wallahi nataka tuzungumze sana, lakini muda unanikamata mkono. Tumeelewana? Na mimi hapa leo nimesema kwamba nizungumze kidogo tupate kionjo kidogo. Naamini kionjo kimepatikana. Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwasema maneno mazuri ni yale ambayo huzungumzwa kidogo na yakafahamika. Mmenifahamu kidogo? Kwa kumalizia nataka nikuulizeni, kuanzia leo mtakula chipsi? You fresh je? Kabaisa je? Haya, sasa mimi nakupeni ruhusa ya kula, lakini si kila siku. Unaweza ukakaa wiki mbili, mwezi mtakula, lakini sasa isiwe kila siku, na mkila kila siku mtaharibu mifumo yenu ya fahamu, na mwisho wa siku itakuwa nambari 1 darasani hatupati, nambari 2 hatupati, tutakuwa tunatokezea watiro au second watiro. Tumeelewana? Baada ya hayo machache, tumuombe Mwenyezi Mungu ayathubutishe katika nafsi zetu, iwe wastamiuna alqaula fattabi'una ahsana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.